Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Jina naitwa Mzee wa Popo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga TV.
Tetesi zinamtaja Jonas Mkude kama amesaini mkataba wa mwaka mmoja na Yanga. Tetesi zinamtaja Mkude amesaini mkataba wa mwaka mmoja na Young Africans. Kama zitakuja kuwa confirmed na akawa mchezaji wa Yanga, na siku moja pale kwa Benjamin Mkapa Stadium akapasia nyavu alikokaa Aishi Manula, hii jezi dirisha dogo linaweza lisipite, ukaiona kapewa mtu ya.
Ah, Oscar hadi kwenye ufungaji huko umeenda mbali, hata kwenye kuingia uwanjani umeenda mbali. Suala tu la kusaini huku, ingawa vijana siku hizi kidogo sijui labda mimi niko, suala tu la kusaini huku ashatukosea. Bwana Mogera alicheza miaka mingi Simba, msimu mmoja tu alicheza Yanga. Yaani watu wa zamani walicheza kila kitu, yaani kila kitu tayari, yani kila kitu, yaani washamuona, yani huyu ni sawa sawa na Muislamu kala nguruwe. Kaseja naye alicheza sana Simba, kacheza Yanga sijui misimu miwili. Kuna watu mpaka leo, ila sana sana, lakini nikiangalia ni ule umri wa zamani ambao ulikuwa hautambui sababu yoyote ya kwa nini Baba Levo amekwenda kucheza Yanga. Yaani kwamba kama ni hela nyingi hawatambui, kama ni kwamba nyinyi wenyewe mulimuacha hawatambui. Yaani zamani walikuwa wanakufanya wewe mchezaji kuwa shabiki, sijui kama unaelewa, sio mfanyakazi, hawatambui chochote. Sasa mtapima kama Jonas sio mwaka mmoja, kama akienda Yanga tu ile ameonekana na saini vile sasa hivi Simba wanavyosukumana kwamba apewe heshima itaendelea kuwepo
Au unaweza kukuta Edo, moja kati ya vitu ambavyo vinasababisha Simba watangaze hiyo kama wa Jay-Z na nini ni kumlebulebu ili Kumlebulebu ili asije akasaini kweli,
kumpima kwanza.
Lakini mmemwacha,
waone kama kuna vitu vinakuja na
Baba Levo, hebu iweke simple tu.
ameachwa na klabu
Baba Levo iweke simple tu kwamba Jonas kesho kutwa anasaini Yanga, alafu Simba wamesema wanamuaga Simba Day.
yeah.
Sijui umeelewa hapo.
Alafu kingine bana, Oscar alisema kwamba wachezaji wao wanaagwa kwenye mechi hiyo ya mwisho. Mimi nilichokigundua moja kati ya vitu ambavyo wachezaji hawavitaki ni hii kuachwa na timu. Hawataki, hawafurahishwi. Kwa hiyo furaha ya mtu kuagwa eti afurahie haipo. Kwa unaweza ukajikuta ukapanga bana, hii mechi ya mwisho ndio tutawaaga na video fulani Edo nani nani tunawapa mechi ya mwisho ya kukipiga ili tuwaage, wakaona hanga wasubirini tuwazalilishe kabisa.
Baba Levo, sasa kuna kitu kingine. Baba Levo, kuna kitu kingine ambacho ukijui. Yaani kuna wachezaji ambao wanajulikana hawawezi kuachwa. Hawawezi kabisa kuachwa, Shabalala sijui. Alafu kuna kapu la pili ambalo viongozi wanabishana. Kama tulivyozungumza jana ujuzi, we are not professionals kwamba kocha anaamua au anawachia listi kwamba kocha aache listi hamtaki Mayele. Kwa hiyo kinachotokea, Jonas aliingia kwenye kundi labda la mabishano. Yaani hadi tunamaliza msimu ule pale. Kwa taarifa yako, kuna wachezaji ambao inajulikana hawezi kuachwa. Kuna wachezaji ambao wameingia kwenye mabishano. Yaani mpaka tunamaliza mechi ya mwisho wanasema Oscar, tumwache tusimwache, tumwache tusimwache, tumwache tusimwache. Kuna wachezaji ambao kabisa inajulikana huyu tunamwacha, hawa hawaachwi, hawa viongozi wanabishana. Ndio maana wanashindwa kumwambia mchezaji miezi miwili kabla kwamba bwana mwishoni wa msimu mimi na wewe tumemalizana.
Hiyo
Na kuna wengine tunajua sasa tunawaacha, hatuna hela ya kuwapa ya kuvunja mikataba yao, bado wana mikataba.
Mm. Kuambia thank you.
Hatuna kiburi cha kumwambia thank you wakati anatudai milioni 80, tunaitoa wapi?
Bado
Kwa hiyo mpaka tujue tutaitoa wapi nini, hiyo ndio mpaka mechi ya mwisho inapita.
Kwa mfano ikatokea Mkude akaenda Yanga kama wanavyosema hizo tetesi, anaweza kutumia hiyo jezi nambari 20,
Sasa tegemea na Yanga anavaa nani?
kabisa.
anaweza kavaa.
Maamuzi
Wako baadhi ya kama Edo alivyosema, inategemea Yanga anaivaa nani, lakini inategemea pia anaenda ni nani. Yaani Cristiano Ronaldo anapokuja, alienda Real Madrid akiwa anavaa jezi namba 7 Manchester United. Alivyofika kule akaikuta ile jezi namba 7 ina kigogo Raul. I think by then alikuwa ni Raul Gonzalez, alikuwa anaivaa. Ronaldo Cristiano alianza kuvaa namba 9. Nadhani msimu uliofuata Raul ndio Mourinho akaja akamchomoa kwenye timu, ndio Ronaldo akaja kupewa jezi namba 7. Lakini kwa ukubwa sasa hivi Ronaldo aliokuwa nao, akienda kwenye timu yoyote duniani mwenye jezi namba 7 lazima ipishe kule.
wanakuvua Wanakuvua hiyo jezi.
Kwa hiyo inategemea.
Ila kuna jamaa kiburi huyo kaacha timu. Timu inabidi mfukuze hapa Uarabuni. Alikwenda sasa hivi Al-Nassr. Waambie bwana Ronaldo ndo nani? Ronaldo ndio nani bwana, mimi jezi siachi, kabidi jamaa wamtoe.
Wakamtoa.
Unaleta ubishi sura, anakuja Ronaldo hapo.
Ronaldo hapa.
Watakung'ang'ania jezi namba 7.
Tumeshaweka hela unatuletea uhanaba wako. Sema nimeangalia baadhi ya clip za huko Saudi Arabia. Asia anasemwa sana, wanamshambulia hizo timu zingine pinzani za Al Nassr. Akikosa wamerekodi vipande vidogo vidogo, sehemu katoa pasi kakosea, wamerekodi afu wameweka sauti zao za Kiarabu.
Na reaction ya watu baada ya Jonas Mkude kutangazwa kwamba amemalizana na Simba na Simba hawatomuongezea tena mkataba, kwa sababu utakumbuka wakati taarifa hii imetoka tulikuwa na maoni tofauti ya mchezaji mkubwa kama Jonas Mkude, mchezaji ambaye amekulia ndani ya taasisi na amekuwa na mafanikio mengi sana, kashinda vikombe vingi sana akiwa na klabu hiyo, kuweza kuondoka kwenye mtindo ule. Baadaye Simba wakasema wao wataandaa utaratibu, wanajua namna ambavyo watamwaga na vitu kama hivyo. Lakini hapa katikati kumekuwa kuna statement nyingi zinakuja na kuondoka. Yaani hata kesho possibly watu wakizungumza kitu kingine kwamba mbona hiki kilipaswa kufanyiwa Jonas Mkude, Simba wanaweza waka react. Kwa hiyo nafikiri ni heshima kwa Jonas Mkude ambayo wamempa, na kwangu nadhani ilipaswa kutoka moja kwa moja, hata kama wachezaji huwa wanakuja kupewa mwaliko na kuja kuagwa rasmi wakati wa Simba Day na kitu kingine, lakini kwangu Simba na washauri walitazame upya. Season inapomalizika watu huwa wanamalizana na kila kitu. Kwa mfano, nataka niamini kwa mchezaji mwenye weight ya Jonas Mkude hakuachwa jana wala juzi. Mipango ya kumwacha mchezaji ilikuwepo tangu msimu huu unaelekea ukingoni. Mimi ushauri wangu kwa wachezaji wenye status hii ya Jonas Mkude, next time na mchezaji mwingine yoyote, mkimaliza msimu malizane naye. Kwa mfano, mechi ya mwisho ambayo Jonas Mkude alikuwa anaicheza nyumbani, yani mechi ya Simba ya mwisho ya ligi, ingeweza kuwa maalum kabisa na kutangazwa hata wiki nzima kwamba wana Simba, Jonas Mkude tunaenda kumwaga kwenye mechi hii ya mwisho. Atakuwa watampa heshima, atakuwa captain, anaweza kuanza ile mechi akacheza, watu wakapata nafasi ya kumshuhudia Mkude kwenye mechi ya mwisho wakiwa wamepewa taarifa rasmi. Kwa hiyo ukisema kwamba kwa sababu kwangu mimi Simba Day haina uhusiano na msimu uliopita. Simba Day ni ishara ya kuwa Simba wanaenda kuanza season mpya na watu wapya kwenda kutafuta mafanikio mapya. Kwa hiyo watu kama kina Mkude na wengine ambao wanadhani walipaswa kuagwa, mimi ningeshauri wangekuwa wanawaaga kwenye mechi ya mwisho ya ligi ambayo Simba anacheza akiwa yuko nyumbani.
Wamefanya vizuri, nilisikiliza ufafanuzi wa Ahmed Ally kuhusu jezi, nilisikia ufafanuzi wake ni kwamba wameipumzisha mpaka atokee kijana mwingine ambaye atatokea chini huku na kuja kufanya mambo kama yake.
Sikusikii vizuri Edo.
Kustafisha moja kwa moja ya jezi mimi sijaafiki. Kama ingekuwa ni kustafisha moja kwa moja, kwa sababu kuna wachezaji wengi wamefanya mambo makubwa pale Simba kuliko Jonas, tena kwa muda mrefu, wakina Mogela, sijui akina, labda kwa sababu tuko kwenye zama mpya na pressure imekuwa kubwa, au zama mpya hizi ambazo tunaiga tukiona mchezaji jezi yake inastafishwa, lakini kuna wengi wamefanya mambo mengi. Lakini vile vile watakuja kukutana, sijui labda hii ina apply zaidi kwenye national team. Kuna namba ya wachezaji ambayo kuna sehemu inabidi mregister 1 2 3 4 5 mpaka 25. Nadhani labda inaweza ikawa kwenye national team au michuano ya CAF ambayo namba 20 nayo inajikuta ipo.